Msikilizaji, umefika ama umewadia ule muda tuungane na Dr. Kagwe ili aweze kuangazia maswali yako kuhusiana na maswala ya afya. Kwa hivyo jamani, kama uko na swali lolote unaweza ukatuma kwa SMS line yangu 22277, kisha Dr. Kagwe atakuwa anakupa ile namba yake pia uweze kutuma maswali yake ama maswali yako pale. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha tuungane moja kwa moja naye Dr. Kagwe ili tuweze kujua ama aweze kujibu maswali yako kuhusiana na afya. So sasa hivi namtafuta Daktari Kagwe. Sasa hivi I'm looking for Dr. Kagwe jamani, na maswali yameingia mengi sana, maswali yapo, ila yale ambayo tutaweza kuangazia ni sawa. Daktari,
Happy Labor Day, Kambua.
Happy Labor Day.
Uko mzima?
Nashukuru. Wewe uko kama mimi, wakati wa Labor Day huwa tuko kazi.
Shughuli za matibabu, Kambua, jua hatuwezi zifunga.
Kabisa.
Alpha Health Clinics bado tuko wazi, tunaendeleza shughuli za matibabu.
Ndio.
Kliniki yetu ya Nairobi, kliniki ya Mombasa, zote ziko wazi. Na namba za simu ni zile zile, 0792 42 42 42, 0792 42 42 42.
Alright, daktari, kwanza karibu sana na ningependa tuendelee na tuanze moja kwa moja na swali la kwanza. Anasema, vipi Kambua, nilikuwa na hali ya kuchipuka na discharge kwa private parts. Tena nikapatikana na ujauzito na kuna dawa nilipatiwa, lakini sioni mabadiliko. Naomba ushauri wako juu nina wasiwasi sana mtoto asiathirike.
Wakati mwanamke anakuwa na hiyo hali ya kuchipuka na kupata discharge, most likely ako na infection. Yaweza kuwa ni sexually transmitted infection. The very most common ni chlamydia, even though other vaginal infections pia zaweza kuwa na ishara tu kama hizo, hiyo hali ya kuhisi muwasho, kupata uchafu wenye rangi ama ulio na harufu, maambukizi kama ya bacterial vaginosis yaweza kuwa pia yanachangia matatizo kama hayo. And yes, ni kweli maambukizi, more so sexually transmitted infections, yanaweza muadhiri mtoto ambaye bado hajazaliwa, yanaweza sababisha yule mtoto akazaliwa mapema, premature birth. Yaweza ikaharibu ile mimba ikaharibika kabisa, yule mama akawa na miscarriage. Infections, more so STI, zinaweza mfanya mama akajifungua mtoto wa uzani wa chini, low birth weight. Maambukizi, Kambua, serious infections kama syphilis, gonorrhea zinaweza hata haribu ubongo wa mtoto, brain damage. Zinaweza hata sababisha upofu kwa mtoto, mtoto akawa na matatizo ya kuona au hata kusikia. Haya maambukizi, tafiti huonyesha ya kwamba yanaweza hata athiri maini ya mtoto, inasababisha liver disease. Ndiposa huwa nasisitiza, Kambua, mwanamke baada ya kubeba ujauzito lazima akuwe ana attend zile kliniki za wajawazito. Hapo kwenye kliniki atakuwa akikaguliwa baadhi ya matatizo kama haya ya infections, magonjwa kama ya kisukari, high blood pressure yanaweza muadhiri mtoto ama hata mama mwenyewe, matatizo kama ya kuvurugika kwa hormones that support pregnancy. Kwa hivyo ni vyema every month mama anahakikisha ana attend antenatal clinic hadi siku ya kujifungua. Na kwa wanaume ni vyema waelewe ya kwamba even though mwanaume anaweza kawia kuonyesha dalili za maambukizi, anaweza msaidia mkewe kuondoa yale matatizo kwa kuhakikisha ya kwamba anapunguza mahusiano ya kingono. Mahusiano mengi ya kingono yanaweza sambaza baadhi ya magonjwa kama haya. Ni vyema mwanaume pia anahakikisha kwamba ametibiwa, hata kama hapati dalili za maambukizi, anahakikisha ya kwamba anatibiwa. Dalili za maambukizi kwa wanaume hukuwa ni kama maumivu ya korodani, maumivu mwanaume akienda haja ndogo, saa zingine mwanaume anakuwa anapata uchafu, penile discharge, ni baadhi ya ishara ya haya maambukizi.
Na kwa hivyo kuondoa maambukizi kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, ni vyema wanahakikisha wote wameweza kupata tiba.
Alright, daktari, kuna mtu anasema, "Hello daktari, nina miaka 67 na nina shida ya prostate enlargement. Ningependa ushauri kutoka kwako juu naumia sana, mkojo hautoki kwa urahisi na mambo ya wanaume pia ilienda chini sana."
Swali nzuri. Prostate enlargement ni wakati ile tezi ndume ya wanaume huwa inapanuka, na hii, Kambua, inafanyika polepole kadri miaka inavyosonga, na kuna tofauti ya prostate enlargement na prostate cancer. In fact, the medical term ambayo tunatumia kwa prostate enlargement ni benign prostatic hyperplasia. Kwa hivyo wanaume wafai kuconfuse hii hali ya tezi ndume kupanuka na hali ya saratani ya tezi ndume. Ni ishu mbili tofauti. Hii enlargement hukuwa na dalili kadhaa. Kuna baadhi ya wanaume wakati wanaenda haja ndogo ule mkojo ni kama hauna, the stream is weak, weak stream ama interrupted stream. Wengine wanang'ang'ana sana kutoa mkojo, panakuwa na hesitancy. Wengine hata kama kuna hiyo hali ya kung'ang'ana, wanakuwa na frequent urinations, kila baada ya dakika kidogo anahisi lazima akang'ane kutoa ule mkojo. Wengine wanakuwa na ile urine leakage ama dribbling. Unapata mzee anapata ashajiendea haja ndogo kwenye nguo, akisimama kutoka penye alikuwa amekaa chini, suruali tayari iko na mkojo kutokana na haya matatizo. Kuna baadhi ya wanaume hata huwa wanapata damu kwenye mkojo, na kuna matibabu, Kambua, kwa haya matatizo ya prostate enlargement. Na waona wanaume kila siku, Kambua, hakuna siku itaisha kama sijaona wanaume ambao wako na haya matatizo ya BPH. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi, anaweza tenga muda aje anione. Kuhusiana na haya matatizo ya kupungukiwa na utendakazi wa mwanaume, yes, inawezekana. Haswa mwanaume akiwa na hizi shida za prostate, anaweza jipata na haya matatizo either ya reduced sex drive ama erectile dysfunction, na ni matatizo ambayo tulisema yana tiba. Again, huwa tunaweza kuwahudumia ama kuwasaidia wanaume kwa hayo masuala regarding sexual functions, matatizo ya premature ejaculation, kumaliza tendo haraka, na wakaweza kusaidika.
Alright. Hello daktari, naomba ufiche namba yangu. Nina miaka 2 bila kupata period tangu nijifungue. Huwa napata dalili pekee lakini haikuji, na nikipima naelezwa niko sawa. Shida inaweza kuwa wapi?
Nimefunza kuhusu menstrual disorders. Tukasema wanawake wanaweza kuwa na matatizo aina kadhaa kuhusiana na mfumo wa hedhi ama periods. Kuna wanawake, Kambua, watakaa muda mrefu bila kupata hedhi. Moso baada ya kutumia pengine njia fulani ya kupanga uzazi, periods zinapotea kwa muda mrefu, miezi au hata miaka, tatizo la amenorrhea. Kuna wengine ambao hupokea periods karibu kila wiki, tatizo la oligomenorrhea. Kuna wengine wakianza kuvunja wanavunja muda mrefu bila damu kusimama, tatizo la menorrhagia. Kuna wengine wakati wa siku za hedhi wanapitia maumivu, tatizo la dysmenorrhea. Kwa hivyo huyu ambaye anauliza hili swali ako na tatizo la secondary amenorrhea, na suluhu ni kuweza kusawazisha menstrual hormones ili tukaweza kumrejesha katika normal menstrual cycle. Hakuna mwanamke anafaa kupitisha siku 35 bila kuona periods, 28 plus or minus 7 days. Kwa hivyo kuna matibabu, anaweza tafuta muda aje anione.
Alright. Hello daktari, kuna wakati nilipata ukieleza kuhusu hormonal disruptors. Nina miaka 29 na ningeomba kujua zaidi pia hii shida ya hair loss kwa wanaume.
Swali nzuri. Kuna baadhi ya vitu au hata mitindo ya maisha au hata magonjwa, Kambua, ambayo yanaweza vuruga viwango vya hormones kwa mwili. Hormones ni chemical messengers ambazo hukuwa na various roles kuhakikisha ya kwamba biological processes zinaendelea jinsi ambavyo inafaa. Kwa hivyo some substances ama activities zinaweza interfere with the body's endocrine system either by mimicking, blocking Ama altering hormonal signals, vitu kama njia za kupanga uzazi, chemicals kama pesticides, unene, wale watu ambao hukuwa na uzito mwingi, sedentary lifestyle ama physical inactivity, ni wale watu ambao hawafanyi kazi yoyote, wanakaa tu, inaweza athiri viwango vya hormones. Magonjwa kama magonjwa ya kisukari, saratani, magonjwa mengi pia yanaweza disrupt viwango vya hormones kwa mwili. Kuhusiana specifically na hili tatizo anazungumzia la hair loss, ni tatizo ambalo linaweza wakumba wanaume au hata wanawake, wanakuwa na matatizo ya alopecia. Baadhi ya wanawake wanakuwa na hair patches, sehemu mbalimbali za kichwa zimepoteza nywele. Unapata vijana wanakuwa na premature baldness, kipara. Kijana wa miaka 28 tayari ako na kipara. Hii inaweza tokana na hiyo kuvurugika kwa hormones that promote hair growth kutokana na various hormonal disruptors. Na kuna matibabu, Kambua, kwa hayo matatizo ya alopecia, hair thinning, premature baldness. Huyo pia atenge muda aje anione, tutaweza kumsaidia.
Alright. Hello daktari, nimekuwa na maumivu kwa tumbo upande wa right na nimepimwa, shida haipatikani. Kuna daktari alishuku ni append, eh? Okay, appendicitis. Lakini baada ya scanning nilielezwa niko sawa. Huwa tu natumia painkillers kupunguza maumivu na nilisikia ukieleza madhara yake. Naomba ushauri.
Matatizo kama hayo ya appendicitis, Kambua, ni matatizo ambayo ni very serious. Iwapo pengine alipigwa picha ikaonyesha hivyo, huyo ni mtu ambaye anafaa kumwona daktari bila kukawia. However, ingekuwa vyema pia kama angetueleza jinsia yake, kwa kuwa maumivu ya tumbo tulisema saa zingine yanaweza kuwa anatomical in nature. Upate kuna yale maumivu ya tumbo ambayo yanaathiri jinsia fulani, kama hayo ambayo nimefunza ya wanawake tukayaita dysmenorrhea, ambapo wakati wa siku za hedhi mwanamke anapitia maumivu. Matatizo kama ya endometriosis again utapata yanawaathiri wanawake pekee. Matatizo kama ya fibroids again utapata yanaathiri jinsia moja, na tulisema kuna matibabu kwa hizo shida za fibroids, embolization, kuhakikisha kwamba hizo vivimbe vimeweza kunyauka. Maumivu ya tumbo, Kambua, yanaweza tokana na gastrointestinal issues, matatizo kama yale ambayo huwa tunafunza ya peptic ulcers ambazo hutokana na H pylori, matumizi ya pombe na painkillers. Maumivu ya tumbo yanaweza tokana na food poisoning, yanaweza tokana na shida za indigestion, yanaweza tokana na gut hypersensitivity. Kuna baadhi ya watu wakila vyakula tumbo linajaa gesi na pia anakuwa na maumivu ya tumbo. Kwa hivyo ni mtu ambaye anahitaji ukaguzi, tujue ni maumivu ya tumbo ya aina gani, ni tumbo la kawaida, tumbo la chakula ama ni tumbo la kizazi. Kwa hivyo atahitaji ukaguzi. Again atenge muda aje anione, tutaweza kumsaidia.
Alright. Hello daktari, ningeomba kujua kama ni ukweli ukifanya kazi ngumu kwa muda mrefu huchangia shida ya arthritis. Pia nimekuwa na shida ya back pain kwa muda mrefu na nilielezwa nisitumie chumvi sana ili figo zitulie, lakini sijapata nafuu bado.
Swali nzuri na wazidi kuyaweka kwa 0792 42 42 42, 0792 42 42 42, nambari rahisi. Kazi ngumu, Kambua, yes, inaweza kuwa some sort of physical stressors kwa matatizo ya arthritis. Kazi ngumu ina expose ama inaweza expose joints kwa various ergonomic adjustments. Inaweza sababisha joint damage. Kazi ngumu kwa wale watu ambao kuwa na shida za arthritis itamfanya mtu hata awe na matatizo ya viungo mbalimbali vya mwili kuwa na ile mobility, panakuwa na reduced mobility. Shida za arthritis, Kambua, nimezifunza sana. Lile ama ile aina ya arthritis ambayo hukuwa na watu wengi ni osteoarthritis. Tukasema hii hutokana na degradation, wearing and tearing of the connective tissues, kutokana na overuse ya zile viungo. Kwa hivyo utalipata lile tatizo na watu ambao miaka imesonga sana, watu wazee.
Shida za rheumatoid arthritis unaweza zipata na watu wachanga, kwa kuwa ni ambapo jeshi la mwili linashambulia various connective tissues. Shida za gout, hii sana sana hutokana na mitindo ya maisha, panakuwa na accumulation ya uric acid kwa mwili kutokana na ile unilateral crystallization of uric acid, huwa ina target kile kidole kikuu cha mguu. Kuna juvenile arthritis siku hizi, Kambua, unapata watoto wadogo siku hizi pia wanasumbuka na haya matatizo ya osteoarthritis. Kuna matibabu, Kambua, kwa hizi shida zote za arthritis. Tulisema matumizi ya painkillers kwa wingi itaharibu figo. Matumizi ya chumvi, kama huyu ambaye anauliza hili swali, chumvi huharibu figo polepole. Chumvi nyingi husababisha shida za halitosis. Halitosis ni mdomo kuwa na harufu mbaya. Mtu hata akipiga mswaki mdomo bado una harufu mbaya. Even though apart from excessive salt, maambukizi ya mdomo, maambukizi ya ufizi ndio gingivitis, shida za koo kama recurring tonsillitis, na hata hilo tatizo nimelitaja la indigestion ni baadhi ya conditions ambazo zinaweza mfanya mtu akawa na hizo shida za halitosis ama mdomo kuwa na harufu mbaya. Kuna matibabu, Kambua, kwa haya matatizo yote, matatizo ya osteoarthritis, matatizo ya halitosis. Again, anaweza tafuta muda aje tuweze kuona vile ambavyo ataweza kusaidiwa.
Alright, Kambua, niliuliza swali juma lililopita na bado sijapata jibu. Je, ni kweli maji ya ua la mgomba wa ndizi husaidia kuondoa matatizo ya kuvimbiwa na kushindwa kwenda haja kubwa?
Ni ngumu, Kambua, kumjibu hilo swali kwa kuwa tulisema madawa ambayo hajaweza kufanyiwa utafiti yakaweza kuidhinishwa, hatuwezi support herbal concoctions. In fact, wakati mwingi herbal concoctions zinaweza kuwa na very serious interactions with prescription medicines na zikawa na very serious side effects. Kwa hivyo mimi siwezi mpa jibu whether hayo maji ya mgomba wa ndizi yanaweza saidia kwa hayo matatizo yanazungumzia. Lakini hizo shida za indigestion, kuvimbiwa, constipation ni matatizo ambayo yanaweza tokana na kupunguka kwa kiwango cha bacteria ambazo husaidia na usagaji wa vyakula, pengine kutokana na overuse ya various antibiotics. Number two, matumizi ya mafuta mengi, mafuta hukuwa na ugumu wa kusagika. Inaweza sababisha matatizo ya indigestion na constipation. Unapata mtu anakaa siku 3 4 bila kwenda haja kubwa, tumbo limejaana, limejaa gesi, saa zingine anasumbuka na kiungulia. Haya matatizo yana tiba kama ambavyo nimesema, na constipation huandamana na matatizo ya anal fissures. Unapata mwathiriwa anakuwa na vidonda kwenye hiyo njia ya haja kubwa kutokana na ile straining, ama hata anakuwa na bawasiri, ndio internal hemorrhoids. Akitembea kuna maumivu ama anahisi kuna vitu zinadungadunga mle ndani akitembea. Saa zingine anapata unyevunyevu kwenye nguo za ndani, akienda haja kubwa pana maumivu, anaona damu, anaona uchafu kutokana na hayo matatizo ya internal hemorrhoids. Hizo shida za peptic ulcers pia zina tiba, na watu wasikuwe na mazoea ya kutumia hizi H. pylori kits. In fact, one of the causes ya hizi shida za indigestion na constipation ni watu kutumia sana H. pylori kits. Zinaua zile bacteria ambazo husaidia na usagaji wa vyakula. Ni vyema mtu akakaguliwa kwanza, pasiwe na overuse ya H. pylori kits. Number two, hizo H. pylori kits, tafiti onyesha ya kwamba mtu akizitumia kwa wingi zinaweza sababisha saratani ya tumbo.
Alright, daktari anasema Kambua, mle mtandaoni mna mambo mengi. Pia nina swali kwa Daktari Kagwe. Je, ni kweli mkojo wa sungura huwa na virutubisho ambazo zinaweza kumsaidia mwanaume kwa maswala ya kiuzazi?
Dhana potovu, na niwape namba 0792 42 42 42, 0792 42 42 42. Mkojo wa sungura, Kambua, hukuwa na virutubishi ambazo huwa zinaweza kusaidia mimea, virutubishi kama nitrogen, phosphorus na potassium. Kwa hivyo mtu ambaye pengine Ana ugumu wa kupata mbolea, mkojo wa sungura unaweza tumika kama foliar fertilizer, huwa inaweza kusaidia na ile kuboost matawi, leaf growth. However, hizo zingine ni dhana potovu tu, Kambua.
Unajua hata nilikuwa nashangaa mkojo wa sungura mtu atautumia vipi? Ni kupaka, anakunywa ama anafanya nini jamani?
Kuna baadhi ya watu ama jamii, Kambua, zina maneno, lakini hatutaki kusupport such ideologies. Scientifically tunajua mkojo wa sungura unaweza tumika kama mbolea. Zaidi ya hapo hauna maana yoyote. Haya matatizo ya wanaume haya yanasuluhishwa kwa kutumia tiba, na nimefunza sana shida za premature ejaculation, kumaliza tendo kwa muda mfupi. Reduced sex drive ni utendakazi wa mwanaume kurudi chini. Erectile dysfunction ni wale wanaume ambao hulemewa kabisa na hao maswara. Kuna matibabu na tulisema matumizi ya phosphodiesterase 5 inhibitors, kina Vidalista, Kamagra, Vega, dawa zozote ambazo ziko na sildenafil citrate sio suluhu kwa shida za wanaume. Alpha Health Clinics tunawasaidia wanaume kila siku na wanaweza kusaidika.
Alright. Kambua, mguu mmoja unaganda na masaa ya jioni unaanza kuwaka moto na maumivu kwa umbali. Je, hii ndiyo gout ama ni shida ipi?
Anaweza kuwa na peripheral neuropathy. Peripheral neuropathy ni kuharibika kwa various peripheral nerves. Anaweza kuwa na shida za peripheral artery disease au hata hizo shida ambazo tumesema za osteoarthritis, na tumesema kuna matibabu, anaweza nitafuta tuone vile ambavyo ataweza kusaidiwa.
Alright. Daktari, utaniruhusu nisome swali la mwisho. Natumai kwamba hayo maswali mengine utaweza kuyajibu moja kwa moja kwenye simu yako, watu wakituma ama wakituma pale maswali yao kwa ile laini yako, na kwa sababu leo ni Labor Day, ningependa tukomee hapo tu kwa siku ya leo, lakini nitauliza hili swali moja la mwisho, labda utupe hiyo namba before ama wacha nisome ndio utupe. Okay.
0792 42 42 42, 0792 42 42 42.
Okay, anauliza Kambua, kwa kijana mdogo wa miaka 13 ambaye bado hajajua mambo ya watu wazima, nini yaweza mfanya akawa na maumivu ya korodani?
Maumivu ya korodani yanaweza tokana na maambukizi ya testicular tissues, issue ambayo hujulikana kama orchitis. Inaweza tokana na trauma ama infections, pengine kuvaa nguo ambazo zinabana zinasababisha uvimbe mgumu ambao hujulikana kama epididymal cyst, ama uvimbe ulio na maji hujulikana kama hydrocele. Anaweza kuwa na maambukizi kwenye mishipa ambayo hujulikana kama epididymis, inasababisha epididymitis. Anaweza kuwa na hernia karibu na korodani, pubic ama groin hernia. Haya yote yanaweza mfanya mtu akawa na maumivu ya korodani. Kwa hivyo atahitaji ukaguzi, kunayo matibabu. Kambua, nafikiria tunaweza komea hapo.
Ndiyo.
Majina ni Dr. Kagwe, namba 0792 42 42 42. Wale ambao tujajibu maswali yao wazidi kuyaweka hapo kwa SMS, kwa WhatsApp. Kliniki zetu ziko wazi Monday to Monday, 0792 42 42 42. Uwe na wikendi njema, Kambua.
Na